Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena ya upendeleo aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika tumepata nafasi ya upendeleo machoni pake Mungu. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu lililo hai na maombi. Amen. Kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu amekusudia iwe na atakavyoiongoza iwe. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Kwa moyo wa upendo kabisa na wa unyenyekevu ninakukaribisha katika ibada hii, na imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo limejaa uweza na nguvu za kukuokoa ewe mwanadamu. Usiweke imani yako kwa mwanadamu, mimi ni chombo tu. Amen. Na haijalishi neno hili litakuvusha kiasi gani. Shukuru Mungu, mtukuze Mungu, imani yako yote iweke kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nitafungua ibada hii kwa maombi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni na duniani, tunasema asante. Asante kwa nafasi tena uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Jina lako litukuzwe Baba, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Baba, niseme nini? Niseme nini Bwana? Asante kwa nafasi umetupa Bwana. Ni neema ya ajabu kujua kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Ni neema ya ajabu kujua kwamba Baba unalikamilisha neno lako. Umesema na itakuwa nyakati hizi, na kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Umesema tukiutafuta uso wako tutauona. Umesema tukibisha kwako tutafunguliwa. Umesema tukiomba tutapokea. Hakika Mungu, wewe si mwanadamu hata useme uongo. Ninasema asante kwa nafasi uliotupa. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lililopita majina yote. Na kwa jina hili kila goti linapigwa, la vitu vya juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi, yaani kuzimu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa. Basi Baba, kwa neno hili Bwana, kila kitu sasa kikatii katika jina la Yesu Kristo, kikamtii Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunajimimina kwako Baba Mungu, nakusihi rehema zako na neema yako juu yangu mimi mtumishi wako ambaye Bwana umenisimamisha kama chombo katika nafasi hii. Baba, ukaonekane wewe, ukasikike wewe Yesu, likasikike jina lako, likasimame jina lako Bwana. Katika agano la damu yako takatifu, ninaingia kwenye kiti cha rehema na neema nikiwa nimelibeba kanisa lako Bwana, kondoo wako hawa Baba, wateule wako ambao Baba umewapenda upeo. Baba, nakushukuru. Sante Roho Bwana, nakusihi rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya kanisa lako hili Bwana. Samee Baba popote tulipokosa, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Mimi na kondoo wako hawa Bwana, watoto wako Bwana, wa kike na wa kiume, pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baba, tumekusanyika tena, tunahitaji rehema zako na neema yako Mungu wetu na Baba yetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana. Nalibariki jina lako. Sante Roho Bwana, sante kwa nafasi hii Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Bwana Yesu, tuoshe kwa damu yako takatifu, tufinyange kwa damu yako takatifu. Endelea kutubatiza kwa Roho wako Mtakatifu na kutujaza kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, nasema asante. Roho wa Mungu, chukua nafasi unaostahili Bwana kwenye ibada hii na kila eneo la maisha yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, uliyesema utalithibitisha neno lako ya kwamba ni la kwako na limetoka kwako, kwa ishara na maajabu zilizoambatana na neno hili Bwana. Nguvu zako Baba zikapite sasa kwenye mioyo yetu, kwenye nafsi zetu, kutoka utosi mpaka unyayo wetu, kila eneo neno linapopita Baba, ninamwagia damu yako takatifu. Ninafunika ibada hii kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Ulinzi wa malaika wako Bwana na vita vyote Baba, malaika wako wakapigane sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia ibada hii Bwana na neno lako lenye nguvu, kusudi lako Baba likafufuke, kusudi lako Baba likasimame. Kile ambacho Bwana umetukusudia tukipate, tukakipate na zaidi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na yote Bwana yakawe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho wa Bwana, finyanga mioyo yetu katika kulipokea neno la Mungu kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Baba, uweza wa neno lako ukaponye sasa. Uweza wa neno lako ukafufue kusudi lako. Uweza wa neno lako Bwana ukafungue kila kifungo juu ya wateule wako Bwana. Uweza wa neno lako Bwana ukaandae kila hatua maisha yetu katika kukujua wewe Kristo zaidi na zaidi. Uweza wa neno lako Baba ukadhihirike sasa, na kama ilivyoandikwa, kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru kila fikra zikamtii Kristo sasa, nikiangusha kila elimu zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu ndani na nje yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninateka kila fikra, ninaamuru zimtii Kristo sasa. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, asante kwa kuwa Bwana kupitia neno hili Bwana, uponyaji wako Baba, unaweza wako Bwana, unakwenda kuwaokoa watoto wako Baba. Sante Yesu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe milele. Katika jina la Yesu naendelea kuifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, nikienda kinyume na kila mamlaka zozote zile za giza zilizojiinua, zinazojiinua na zitakazojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya ibada hii, kwa jina la Yesu nami ninaseta kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi na kuzitamkia zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Yesu, kwa kuwa Baba ni wewe ndio unayetawala vyote, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu. Nakumbuka ujumbe huu haukufikii bure, haujakufikia bure. Kuna kusudi la Mungu kubwa sana ambalo amelikusudia na maisha yako. Ujumbe huu unasema kwamba kanisa hatuwezi kuwa tayari kwa ujio wa Kristo kama tusipoanza kuishi kwa kumcha Mungu na kumuhofu Mungu. Yaani mimi na wewe ndiyo kanisa. Kumbuka kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe ambao Bwana Yesu amesema katika neno lake atakuja kulinyakua kanisa. Maana yake ni mimi na wewe. Amen. Kwa hiyo tutambue ya kwamba hatuwezi kuwa tayari kwa ujio wa Kristo kama tusipoanza kuishi kwa kumcha Mungu, maana yake kumuhofu Mungu, kuwa na hofu kwa Mungu. Tusipofikia hatua ya kumcha Mungu, ya kumuhofu Mungu, hatutaweza kuwa tayari kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kumbuka Bwana Yesu anarudi kama alivyoahidi, anarudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Marko 13 ule mstari wa 35 mpaka wa 37. Marko 13 mstari wa 35 mpaka wa 37, neno la Mungu linasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku, usiku wa manane, au awikapo jimbi, yani awikapo jogoo, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo ninawaambia ninyi, kesheni. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ambao ametuambia tukeshe, kwa sababu hatujui saa wala wakati atakapokuja. Amen. Na anatusisitizia, anasema asije akaja akatukuta tumelala. Kwa hiyo yatupasa kukesha. Sasa neno kukesha maana yake sio kwamba usilale usingizi, yani hutakiwi kulala usiku, hapana. Neno kukesha maana yake ni kwamba tuwe tayari wakati wote. Amen. Mioyo yetu iwe tayari. Mioyo yetu iwe tayari. Yaani kama huna uhakika sasa hivi muda wako ukiisha hapa duniani, yani nafsi yako ikiachia mwili, roho yako na nafsi yako vikiachia mwili, kama huna uhakika utaenda wapi, basi haupo tayari. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tukeshe, maana yake tuwe tayari, tujitayarishe. Kwa hiyo yatupasa kila wakati kuwa tayari kwa ujio wa Yesu Kristo.
Na hatuwezi kuwa tayari kama tusipofikia kiwango cha kuishi kwa kumuhofu Mungu. Amen. Maana yake kiwango cha kuishi kwa kumcha Mungu. Na kumbuka Roho Mtakatifu wa Mungu anaongea na kanisa. Kanisa ni sisi ambao tayari tumekwisha muamini Bwana Yesu. Tumempokea Bwana Yesu na kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatua ya pili ni sisi kutembea katika hofu ya Mungu. Amen. Kumcha Mungu. Na tusipofikia hatua hii, hatuwezi kuwa tayari kwa ujio wa Kristo. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake baada ya kuokoka tunatakiwa tuishi maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumtii Mungu. Haleluya. Nitasoma Mithali 8 mstari wa 13. Mithali 8 mstari wa 13 imeongelea kwa pale kwa ufupi, imeweka summary kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu ni nini? Neno la Mungu linatuambia kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kuchukia uovu. Kumcha Mungu ni kuchukia kiburi, yani kujiinua. Kumcha Mungu ni kuchukia majivuno, kujiinua. Kumcha Mungu ni kuchukia kinywa cha ukaidi, midomo inayosema mabaya. Na kumcha Mungu ni kuchukia kila njia mbovu. Hii ni Methali 8:13. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kuchukia dhambi. Unachukia kumkosea Mungu, yani ukimkosea Mungu unajisikia vibaya. Ukiona kwamba unafanya dhambi na moyo wako haukusuti kitu chochote, basi ujua kwamba wewe hofu ya Mungu umeshaiacha. Na ukiona kwamba pale ambapo umeanguka kwenye dhambi na moyo wako unakujutisha, ujua kwamba una hofu ya Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu, neno la Mungu linatuambia katika Methali 8:13 ni kuchukia uovu. Unachukia dhambi, unachukia kumkosea Mungu, unachukia kiburi, habari za kujiinua, kuchukia majivuno, kuchukia kinywa cha ukaidi, midomo inenao mabaya, na kuchukia kila njia mbovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna neno pia la Mungu linatuambia kuna vitu vinavyomchukiza Mungu: macho ya kiburi, midomo, moyo wazao mabaya, midomo inenao mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu, yani uko mwepesi kwenye kukimbilia mabaya, alafu kasema moyo wazao mabaya na mtu anayepanda fitina. Hivi vyote ni vitu vinavyomchukiza Mungu. Kwa hiyo kuna somo tulijifunza vile vitu 7 vinavyomchukiza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa ufupi, kumcha Mungu ni kuyachukia mambo yote yanayomchukiza Mungu na kujitenga nayo. Kwa sababu unapoanza kuyachukia ndipo unapoanza kukua na distance nayo, kujitenga nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wapendwa, tusipofikia hatua hii tujijue bado hatupo tayari kwa ujio wa Kristo. Haijalishi tunasema Bwana Yesu asifiwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama hatujafikia hatua ya kumcha Mungu, hatua ya kuchukia mambo yote yanayomchukiza Mungu na kujitenga nayo, basi tujue hatupo tayari bado kwa ujio wa Kristo. Kwa hiyo neno hili limetufikia, Roho Mtakatifu wa Mungu anatukumbusha. Anatukumbusha hili kwa sababu anatupenda na hapendi mtu yoyote asiufikirie uzima wa milele, na ndio maana anatukumbusha hili. Na kila mmoja wetu ajitafakari kwa neno hili. Njia zako, jitafakari njia zako, mawazo yako, jinsi ulivyo. Je, uko katika kundi la kumcha Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Mathayo 24 ule mstari wa 37 mpaka wa 39. Tukisoma hapa tunaona ya kwamba Bwana Yesu alifananisha siku za Nuhu. Nuhu tunamkumbuka Nuhu na safina, si ndio? Amefananisha siku za Nuhu na ujio wake. Anasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu, yani kuja kwake Kristo Yesu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, watu walivyokuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, Wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu, yani ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Kristo. Nitaelezea hapa. Tunaambiwa hivi, kuja kwake Bwana Yesu ni mfano wa kama siku za Nuhu na gharika. Gharika ni yale mafuriko yale ambayo yalijaza dunia yote, ambapo aliyepona ni Nuhu na wale watu wa nyumbani kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ujio wa Kristo umefananishwa na siku za Nuhu. Watu walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Watu walikuwa wakimwona Nuhu anajenga safina, walikuwa wanamdhihaki na kumcheka, wanamuona kama anapoteza muda. Walimdhihaki Nuhu jinsi alivyoamua kuchukua hatua ya kumsikiliza Mungu na kumtii na kujenga safina ili aokoke na ghadhabu ya Mungu. Sasa Nuhu katika nyakati hizi zetu sisi kasimama kama mtoto wa Mungu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu na kuamua kutojichanganya na ya dunia hii, kutojichanganya na yale yasiyompendeza Mungu na kuishi kwa kuitii sauti ya Mungu katika nyakati hizi. Kwa hiyo Nuhu, kumbuka hii ni Agano Jipya. Yesu anatukumbushia habari za Nuhu katika Agano la Kale, na anasema muoanishe zile siku za Nuhu, ile habari ya Nuhu na ujio wa Kristo, kwamba Nuhu alionywa na Mungu kwa habari ya gharika, kwa habari ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu uovu ulizidi, dhambi zilizidi. Mungu akamuonya Nuhu. Wakati Nuhu ameonywa, Nuhu akachukua hatua ya kutengeneza safina. Nuhu anajitayarisha, anamcha Mungu kwa kutengeneza safina. Watu wengine wanaendelea na shughuli zao wakimcheka Nuhu vile ambavyo anajiandaa kwa ghadhabu ya Mungu. Na Nuhu hana tofauti na mtoto wa Mungu wa sasa aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, ambaye anayaandaa maisha yake kwa ujio wa Kristo. Anayaandaa maisha yake, ameamua kulitii neno la Mungu kwa kuandaa maisha yake ili aokoke yeye na nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linatuambia katika Waibrania 11 mstari wa 7, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado. Mungu alimuonya Nuhu katika habari za mambo yasiyoonekana bado. Neno la Mungu linasema kwa jinsi alivyomcha Mungu, hebu tuseme wote, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliandaa safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Unisikilize mtoto wa Mungu. Nuhu alitii akaunda safina ili aokoke yeye na nyumba yake, kwa sababu alimcha Mungu. Neno la Mungu linasema kwa jinsi alivyomcha Mungu. Kumbuka tulipotoka kumcha Mungu ni nini? Kwa hiyo kilichomuokoa Nuhu ni hatua ya kumcha Mungu. Alihofu, alikuwa ana hofu na Mungu na akajiandaa kwa siku za gharika. Kumbuka ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia kwamba kanisa hatuwezi kuwa tayari kwa ujio wa Kristo kama tusipofikia hatua ya kumcha Mungu. Tumeelewana mpaka hapo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nuhu alimcha Mungu. Nuhu alionywa na Mungu juu ya gharika, juu ya mambo yasiyoonekana bado. Kama sisi sasa hivi tunavyoonywa kwa habari ya ujio wa Kristo, ili tuangalie mmoja wetu asije akakosa. Amen, akakosa mbingu. Nuhu akatii kwa imani, neno la Mungu linasema, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo tunayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu anaonya sana kwa habari ya ujio wa Kristo. Kuna wanaodhihaki, kuna wasioamini. Lakini niko hapa kukwambia kuna ambao wamesimama kama Nuhu, hawaangalii kushoto, hawaangalii kulia, wanatayarisha maisha yao kwa ujio wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anarudi.
Uwe unaamini au hauamini, Yesu anarudi. Ukubali haukubali, haimzuii Yesu kurudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na anakuja kunyakua kanisa lake. Na neno la Mungu linasema yeye ndiye pepeteo, atapepeta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa imani Nuhu alitii. Neno la Mungu linasema kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu. Kumbuka neno la Mungu linasema kanisa litahukumu ulimwengu pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Na hii urithi wa haki upatikanao kwa imani, hata na kanisa ndiyo ahadi tuliyopewa. Tunarithi uzima wa milele ambao ni kwa damu ya Yesu tunahesabiwa haki, na haki hii tunahesabiwa kwa imani katika damu yake Yesu, kwa imani katika kumwamini Kristo. Unaona hapo mahusiano ya Nuhu na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama sisi leo tunavyoonywa juu ya kurudi kwa Bwana Yesu, na hatuwezi kuwa tayari kwa siku hii mpaka tufikie kiwango cha kumuhofu Mungu. Amen. Maana hofu ya Mungu ndiyo itatufanya tuishi sawa na mapenzi ya Mungu, tuishi tukimpendeza Mungu. Hofu ya Mungu itatufanya tujitenge na ubaya wa kila aina na kuwa tayari kwa siku ya Bwana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili ndilo neno la Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikia. Amen. Amen. Tutaingia kwenye maombi. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Oh, ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Amen, ameni, haleluya. Amen, ameni, haleluya. Oh, amen, ameni, haleluya. Amen, ameni, haleluya. Oh, amen, ameni, haleluya. Amen, ameni, haleluya. Amen, ameni, haleluya. Amen, ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Oh, jiandae. Ameni, haleluya. Jiandae. Ameni, haleluya. Oh, tujiandae. Ameni, haleluya. Anarudi, ameni, haleluya. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Jiandae. Ameni, haleluya. Jiandae. Ameni, haleluya. Mama jiandae. Ameni, haleluya. Anarudi, ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Haleluya, Ameni, haleluya, tujiandae. Ameni, haleluya, oh, tujiandae. Ameni, haleluya. Roho wa Mungu tuandae. Ameni, haleluya, maana anarudi. Ameni, haleluya, mayangu jiandae. Ameni, haleluya, anarudi. Ameni, haleluya, anarudi Yesu. Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, ameni, haleluya, amen, ameni, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutaomba pamoja maombi haya. Amen. Na kwa wewe ambaye uko tayari hujampokea Yesu na leo hii uko tayari kumpokea Bwana Yesu, fungua moyo wako, mkaribishe Bwana Yesu. Amen. Tukumbuke wapendwa, tukilala tukiamka, tukumbuke saa tusiyoidhania Bwana Yesu anarudi. Heri asikiaye na kujiandaa. Amen. Tuseme wote, Bwana Yesu, tumelisikia neno lako, tumesikia habari zako, nimelipokea neno lako. Asante kwa kusema na mimi Bwana, nami nimeliamini neno lako Baba. Ninakuomba Baba, kwa jina lako takatifu, upate kunisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote na uovu wangu wote niliyofanya mbele zako kwa kujua na kwa kutokujua. Na kuomba Baba, upate kunirehemu, unioshe kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Bwana Yesu, umesema unabisha hodi, na mimi Baba ninakufungulia leo hii mlango wa maisha yangu yote. Ingia Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu, ingia na ufalme wako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na mfalme wangu na Baba yangu na Mungu wangu. Bwana Yesu, karibu kwenye moyo wangu, tawala nafsi yangu, moyo wangu, fahamu zangu, akili zangu, hata mwili wangu ninaukabidhi kwako Bwana, kama dhabihu yako takatifu Baba, kwa damu yako takatifu unitakase, unioshe na unitumie sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, ninakuomba Baba, unibatize kwa Roho wako Mtakatifu na unijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Nijaze Baba, nifurike katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuamini kuwa wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kinywa changu kinakukiri wewe Bwana. Asante Bwana Yesu, ninaamini kabisa ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Na kuanzia leo hii Bwana Yesu, chukua nafasi yako unaostahili kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu. Na chochote kile ambacho kimekuwa kikichukua nafasi yako kwenye maisha yangu, niko tayari leo hii unitenge nacho kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, nitenge, nitenge na tamaa za dunia hii, nitenge na kiburi cha uzima, nitenge Bwana Yesu na chochote kile kinachonichelewesha kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, jaa kwenye moyo wangu. Katika jina la Yesu. Umesema kwenye neno lako ya kwamba nikija kwako hutonitupa nje kamwe, na hautoacha yoyote aninyang'anye kwenye mikono yako. Sante kwa kuniokoa. Sante kwa uzima wako ndani yangu. Sante kwa Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu, ambaye Baba umenijaza, umenibatiza katika Roho wako Mtakatifu. Sante Bwana Yesu, maana kupitia damu yako mimi ni mtakatifu wa Mungu Baba aliye hai. Ni mtoto wa Mungu Baba aliye hai. Nimezaliwa mara ya pili kwa mapenzi ya Mungu, kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na kila pando asilolipanda Baba, kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu, litang'olewa. Bwana Yesu, nyoosha mkono wako ukang'oe sasa mapando yote ambayo haukuyapanda kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na Bwana Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu unisaidie siku zote za maisha yangu, dhambi zisinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Hakika Bwana Yesu, mimi ni wako na wewe ni wangu milele, katika jina la Yesu. Nimekukaribia wewe Bwana Yesu kwa jina lako takatifu. Ninampinga shetani katika jina la Yesu. Ninakukataa shetani na kazi zako zote na mambo yako yote. Ninajitenga nayo leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami katika jina la Yesu ninajiungamanisha na Bwana Yesu aliye mzabibu wa kweli, na mimi kama tawi Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie, nikuzalie matunda sana katika ufalme wako. Sante Baba, na neema yako isinipungukie, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Sante Bwana Yesu, tukufu ni wako milele na milele, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu Baba akubariki sana. Damu ya Yesu ikufunike. Dumu katika neno la Mungu. Amen. Na Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike.